Cheki WhatsApp anapata shida sana namna ya kuweza kupata simulizi za kwangu, japo anasema amesubscribe. Alafu naonaga hilo ni tatizo la watu wengi sana. Yaani mtu anapokuwa anaingia YouTube hawezi akaona mpangilio wa simulizi za Lumbasi kwa uzuri zaidi. Yote ni kwa sababu mtu anapokuwa ameingia YouTube, sawa, let's say mtu anaingia YouTube. Unapokuwa umeingia YouTube, anaenda sehemu ya kusearch kwenye kibox labda hiki hapa cha kusearch, anaandika labda Lumbasi Simulizi, sawa. Anapoandika Lumbasi Simulizi anaacha hivyo hivyo. Kwa anaanza kutafuta sasa ile story labda ambayo labda mimi nimetoa au nini. Hapo unakosea. Unapokuwa umeshafika kwenye kusearch ukaandika Lumbasi Simulizi ikakuletea hivi, unatakiwa kuclick sura ya kwangu. Yaani sura ya kwangu unaiona hapo, ama labda kungekuwa kuna logo ama nini, ndo nayo iclick hiyo. Umeona? Ukiona tu sura yote ya kwangu ndo naiclick. Kwa hiyo kwa mfano hapo tubeze hapa sura ya juu hiyo huko Lumbasi, au hata hapo chini ya mimi na mimi, au tuchukue tu hapa ya juu. Umeona? Au hapa wamekuambia kabisa view channel hii hapa. Kwa hiyo wewe bonyeza hii hapo sura yangu unayoiona hapo. Ukibonyeza hapo inakuleta hapa hivi. Umeona? Sasa unapofika hapa kuna wengine sijui mna search vipi. Unachotakiwa kufanya hapa ni kwenda upande ambapo umeona kuna hii hapa videos. Umeona? Ehe, hiyo ndio unapaswa ubonyeze hapo. Ukishabonyeza hapo ndio unaona sasa hizo hapo video zote. Umeona? Kwa mpangilio kabisa utaona ya mwisho kutoka. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo sasa kwa hapo sasa kama unataka mwendelezo wa story yako labda kama imetoka unachungulia kwa namna hiyo, utaona current story ambayo itakuwa imeshatoka. Kwa hiyo nadhani mtakuwa mmeelewa, si ndio eh? Kwa haraka haraka, labda kwa haraka haraka, kwa haraka haraka usitoke. Naingia YouTube, nafika hapo na search Lumbasi Simulizi. Lumbasi Simulizi inakuja, kisha kuja sura yake Luka ikionekana, hiyo sura ya Luka ndo naibonyeza. Ukishaibonyeza unakuja upande wa nini? Wa videos. Hii hapa kuna library, kuna home, kuna videos, kuna short. Sasa wewe bonyeza sehemu ya nini? Sehemu ya videos hii hapa. Umeelewa eh? Hapo ndo unabonyeza. Kwa hapo sasa ndo utajua story ya mwisho kutoka ni ipi. Sawa eh? God be with you till we meet again. Bye bye.